Kwa jina naitwa Dr. Mlagwa Lucas Yango, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Tupo hapa kwa muda wa wiki nzima kwa mkoa wa Tabora kwa programu ya Dr. Samia Suluhu Tiba Mkoba kwa ajili ya kuwafikishia wakazi wa Tabora huduma za moyo. Lengo la huduma hii kama tunavyofanya katika mikoa mingine ni kuwafikia wakazi wa Tabora, wakazi wa mikoa mbalimbali ambao wakati fulani hawana uwezo wa kufika katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, lakini pia kuwajengea uwezo wa madaktari na watumishi wa afya katika hospitali za mikoa ili wanapopata kesi kama hizo waweze kuzitibu kama inavyotakiwa. Tangu tufike hapa tumeona wagonjwa especially kwa kuangalia umeme wa moyo ECG na kuangalia jinsi moyo unaofanya kazi vya echocardiogram kwa almost wagonjwa zaidi ya 80. Baadhi ya wagonjwa ambao wamegundulika wana matatizo ya moyo tunawapa rufaa kwa ajili ya kutibiwa zaidi katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini baadhi ya wagonjwa ambao tumeona hawana shida kubwa, lakini wengine wanaweza kutibiwa hapa, tumewaanzishia matibabu na kuwashauri nini cha kufanya na kuattend kliniki hapa hapa katika hospitali ya mkoa ya rufaa. So kama ilivyo katika mikoa mingine tuliyopita, hapa pia tumekutana na wagonjwa wengi, hasa ni wagonjwa ambao wana shinikizo la juu la damu, yani high blood pressures, na hata vipimo vya echo na ECG vilivyofanyika, asilimia kubwa, naweza nikasema zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa wote tuliowaona, wengi wana matatizo ya moyo yanayotokana na shinikizo la juu la damu, yani high blood pressures. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao wana matatizo tumewapatia dawa na wengine tumewapatia rufaa kuja katika taasisi ya moyo kwa ajili ya matibabu zaidi.
Mimi naitwa Dr. Pavina Kazaura, daktari bingwa wa watoto kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, na sisi pia upande wa watoto tumekuwepo hapa kwa ajili ya hii program ya Samia Suluhu Hassan Mkoba Afya Outreach Program hapa mkoa wa Tabora, na leo ikiwa siku ya tatu tangu tumeanza, na tumeweza pia kuwaona watoto ambao tumegundua kuna ambao wana matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo, na pia wengine wana matatizo ya moyo ambayo wameyapata wakiwa katika ukuaji baada ya kuzaliwa. Na kuna watoto ambao tumewapa rufaa ya haraka ya kwenda Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa sababu wanahitaji matibabu ya haraka, kwa sababu kuna magonjwa ya moyo ambayo mtoto anazaliwa nayo anatakiwa afanyiwe operation, wengine kabla hajafikisha miezi 6, wengine hata kabla hajafikisha mwaka mmoja.
Watoto wangapi mmeshawaatendi?
Na mpaka sasa tumewaona watoto takriban 28, na watoto ambao tumekuta wana shida ya moyo ni kama watoto 9.
Tumeelezwa kwa watu wazima tatizo kubwa ni pressure. Kwa watoto hawa ambao wamekuwa ambao kuzaliwa nao tatizo ni nini hasa chanzo?
Okay, katika watoto ambao tumeona kuna ambao wamepata kuna ambao wana ugonjwa wa moyo waliozaliwa nao, kuna ambao wamepata katika hatua ya ukuaji. Katika watoto wanaozaliwa na magonjwa ya moyo bado science haijajibu moja kwa moja tatizo ni nini. Kwa asilimia kubwa hatujui nini kinatokea. Ingawa pia kuna tafiti ambazo zinaonyesha mazingira yanaweza kuchangia mtoto akazaliwa na ugonjwa wa moyo. Na hiyo ni pamoja na mzazi, mama anapokuwa na ujauzito, akiwa ni anatumia kilevi, anavuta sigara, akiwa anakuwa exposed kwenye mionzi mara kwa mara, akiwa anatumia kuna baadhi ya dawa ambayo mama anaweza kuwa anatumia kwa ajili ya kutibu magonjwa mengine, lakini akapata ujauzito bila kujua akiwa anatumia hiyo dawa, wakati huo hatua za awali za kutengeneza mtoto tumboni, mtoto anaweza moyo wake usitengenezeke vizuri akazaliwa na ugonjwa wa moyo.
Hao wanaoyapata
Na wanaopata baada wakiwa wameshazaliwa wanapata magonjwa ya moyo, sababu ni nyingi, ikiwemo sababu za maambukizi ya bakteria, ikiwemo sababu za mazingira pia. Sababu ni nyingi ambayo inapelekea aidha matatizo ya moyo kutanuka au matatizo ya valve za moyo kutofanya kazi vizuri.
ambao sasa kwa wazazi wafanye nini kupunguza tatizo hili?
Kama nilivyosema kwamba kuna, kama tafiti zilivyoonyesha kwamba kuna baadhi ya sababu ambazo zinajulikana, hiyo ikiwemo pamoja na kutumia kilevi, kutumia sigara, kuwa expose kwenye mionzi ya mara kwa mara wakati wa ujauzito, au wakati kama mzazi ambaye anajua kuna dawa anatumia na ana mpango wa kupata ujauzito, ni vizuri akapata ushauri wa daktari Na pia kwa mzazi ambaye tayari ana mtoto anamwona ana dalili kama mtoto haongezeki uzito inavyopaswa au hapati zile hatua za ukuaji wa kawaida wa mtoto, anachelewa au anapata maambukizo ya magonjwa ya upumuaji mara kwa mara, ni vizuri akamleta huyo mtoto ajili awe chekiwe kwa ajili ya tatizo la moyo.
Naitwa Michael Charles. Nimeamua kuja hapa hospitali Kitete kuangalia huduma ya moyo kwa sababu ninachoamini ni kwamba siku hizi magonjwa ya moyo sio kwa wazee tu, hata kwa vijana. Kwa vijana wote sehemu zote walipo wanatakiwa waje kuangalia afya ya moyo hapa, wajitahidi kufika kwa sababu kwa mtindo wa maisha tunayoishi ni rahisi kupatwa na magonjwa tofauti tofauti. Sasa ugonjwa wa moyo wasidhani kwamba ni wazee tu wanaweza kupata ugonjwa huu, hata vijana popote walipo waje wacheki afya zao, waje wacheki afya ya moyo, inakuwa ni jambo zuri. Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Kwa hiyo tu umehamasika au kwa sababu una tatizo unahisi ni tatizo?
Hapana, mimi nimehamasika tu kuja kuangalia kama nitakuwa nao na maana nadhani nitapata tiba, lakini nimehamasika tu kuja kufanya check up ya moyo.
Naitwa Husna Yasin Faraji, ni afisa lishe kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Katika kambi hii ya matibabu ya magonjwa ya moyo katika mkoa wa Tabora, pia kumekuwa na huduma za ushauri na maelekezo kwa wananchi kuhusiana na masuala mazima ya lishe na nini ambacho kinastahiki kifanyike. Kama tunavyofahamu kwamba matatizo haya ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza yana visababishi vingi, lakini kisababishi kikubwa zaidi ni mtindo mzima wa maisha wa sasa hivi kubadilika. Na kwa wagonjwa ambao tumeweza kuwaona tokea Jumatatu mpaka leo hii, tunaona kwamba bado kuna tatizo la uzito mkubwa kwa wateja wetu ambao tumewaona, lakini pia baada ya kukaa na kuzungumza nao tunaona kuna baadhi ya makundi ya chakula matumizi yake yamekuwa ni kwa kiwango kidogo sana. Zaidi ya 60% ya wateja ambao tumewaona, wengi matumizi ya matunda yapo kwa kiwango cha chini sana. Wanapendelea zaidi kutumia juisi ambazo tayari ni za viwandani na ulaji wa matunda ya fresh ni kwa kiwango kidogo sana. Lakini pia kuna tatizo lingine ambalo tumeliona pia, matumizi ya chumvi kwenye vyakula yamekuwa ni kwa kiwango kikubwa zaidi, na wengi wanapendelea zaidi kuongezea chumvi mezani baada ya chakula kimekuwa kimeiva. Hivyo tumechukua nafasi hii kutoa ufafanuzi na maelekezo na kushauri kwamba hizi tabia ambazo zinaenda zikizoeleka kwenye jamii kwamba ni za kawaida si salama, kwa sababu zinaongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo na uzito uliokithiri.
Wito mkubwa kwa wananchi, tunapofanya hizi program za tiba mkoba kufika katika mikoa mbalimbali, kwanza ni kujitokeza kwa ajili ya kupima vipimo vya moyo na magonjwa mengine, lakini pia ni kuzingatia kanuni na taratibu za afya, kwa sababu magonjwa haya mengi ni magonjwa yasiyoambukiza na ni magonjwa ambayo yanaishi na tabia, mifumo ya kitabia na mifumo ya ulaji. Kwa hivyo tukizingatia tabia na za ulaji na maisha kwa ujumla, tunaweza tukaavoid, tukapunguza sana kama sio kuondoa matatizo haya mengi ya moyo yanayotokana na mifumo ya tabia zetu na ulaji.